Naitwa John Remi, ni mwanasheria wa kampuni ya China Civil Construction Corporation tunaojenga Ubungo Interchange. Ndio. Kulikuwa kuna mgogoro baina ya kampuni na baadhi ya wafanyakazi lakini mgogoro huo leo umepatiwa ufumbuzi ambapo kila pande tumeamua kwamba mgogoro huo utafika mahakamani kwa utatuzi zaidi. Jeshi la polisi limetusaidia kuwaelewesha wafanyakazi kwamba wasifanye fujo, na kwa sababu wanaweza kujiingiza kwenye makosa ya kijinai. Ndio tumekubali, wakaelewa, wamekuja, tumekaa, tumewaelewesha, mambo yameisha. Ni kwamba ni notice ya wakupewa ya kupunguzwa kazini na kiinua mgongo, ambavyo kimsingi vitu vyote hivyo kampuni ilifanya kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi zinavyoelekeza. Unajua kwenye malipo ndugu yangu na uelewa wa sheria na taratibu tunatofautiana. Wewe unavyoelewa hivi na huyu anavyoelewa ni tofauti. Ni swala tu lilikuwa ni uelewa ambapo leo tumewaelewesha, wameelewa. Kwa sababu mtu anaamini kwamba labda nikisaini mbona inakuwa huyu mwenzangu amelipwa hela nyingi kuliko mimi, lakini wanasahau kwamba kuna wengine mishahara vile vile iko tofauti, kipindi walichoanza kazi nao wako tofauti, tofauti siku walizoanza kazi na walizotoka hivyo hivyo ni tofauti. Ndio.
Mimi naitwa Anzwani Thabiti. Nilishauriwa na wenzangu kama mwakilishi wako na kusikiliza madai yetu ndani. Kilichozungumzwa kule ndani ni kwamba tumeshauriwa na uongozi kwamba tusaini pesa ambayo si stahiki kwetu. Na mbele ya maaskari tulipotoa malalamiko yetu, mmoja kati ya askari alikubali kwamba ni kweli notice ya jamaa haikuwa sahihi. Kwa sababu wakati mwanasheria anatoa maelezo yake, alikiri kwamba notice aliyotoa kwa ajili ya kutusimamisha kazi haikuwa sahihi. Kwa hiyo sisi tulitegemea askari kama askari watatumia nafasi yao. Ikiwa mwajiri ameshakubali kosa, mimi nilitegemea askari atakuwa atamkomandi yule tajiri ili aweze kutulipa. Lakini matokeo yake yeye anatushauri sisi twende tukasaini kile kiasi kidogo ambacho kipo kule, tulipwe, then tutoke hapa twende mahakamani. Procedure za kwenda mahakamani zinajulikana, mtu anatakiwa uwe na pesa. Na sisi huo mlolongo hatukutaka, na ndio maana tulijaribu kutumia nguvu zetu kwa mawazo yetu, na uweze amini huyo askari mwenyewe sisi ndio tulimpigia simu ili aje kuwa msaada kwetu, lakini matokeo yake tumezungumza ndani kile kiofisi, kakubali mashauri ya mwajiri kwamba sisi twende tukasaini tu kule, then tukitoka hapa tuende mahakamani.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba +86 13829721527.